Watumishi ambao sio waadilifu. Huyu Bwana Masatu mkurugenzi, naomba achukuliwe hatua za kinidhamu, kwa sababu tumempa jukumu la kwenda kusimamia nyumba ya mtumishi pale zahanati ya Ushongo. Hata kamati ya ujenzi haijaundwa, yeye tayari ameshaagiza material, ameagiza matofali, ameagiza na mchanga. Ujenzi kamati haijakaa kujadili kwamba, manake ndio maana nikauliza, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu miradi yote hii hizi kamati za ujenzi manake zinakaa zinaandika muhtasari kwamba tukanunue vitu hivi. Kamati hata kuundwa haijaundwa, mwenzangu kashaenda kununua tofali na mchanga. Na mbaya, matofali yako chini ya kiwango. Kamati ile imesema sisi hatuwezi kutumia hivi vifaa kwa sababu hatukuvijadili kwenye kamati. Kwa hiyo ameamua kususia mradi wote. Sasa watu wa aina hii sisi hatuwezi kufanya nao kazi. Wachukuliwe hatua kali za kinidhamu, iwe mfano kwa watu wengine. Na wale wote walioshiriki, maana wameandaa forgery ya muhtasari feki. Yaani kamati ya ujenzi haijakaa, imeandikwa muhtasari feki kwamba ikanunuliwe matofali na mchanga. Walohusika wote wachukuliwe hatua. Lakini mbaya zaidi, matofali yale yale ambayo kule wameyakataa kwamba haya hayako kwenye viwango, hatuyakubali, ndo yale yale yameenda kujenga soko letu. Manake wale si wameyakataa, manake sasa ile ni hasara, si ndio? Sasa kaona hasara isipatikane, kayachukua yamepelekwa kule. Walioshiriki wote wachukuliwe hatua.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.